Tunasikia Macho ameoa mabibi wanne na Mungu alhamdulillah amemsaidia na watoto 13.
Mashaallah.
Ah, baba yo unapenda game kweli?
Lazima tucheze game, kama hajacheza game yani wanawake hawezi kuchotea maji, hawezi pata yani msaidizi, hakuna mtu ambaye anaweza kuoshea nguo yako, utakuwa uchafu.
Ukikosa ukiwa game uko chini.
Game kama iko chini yani hakuna, yani najua wakina mama, Mungu abarikiwe, yani kuna mdomo mbili.
Ehe. Eh.
Hapa tumbo akishiba mara ya pili tena ashibe tumbo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kula juu chini ukule lazima.
Assalamu alaikum. Good morning my fans. This is Afande Deeno na tuko eneo la Dagahaley, Garissa County, na tuko na jamaa mmoja aliapia katika heka heka za Muhammad Ali, heka heka za North Eastern. Yeye ndo alikuwa na guide Muhammad Ali hapa, anafanya hivi fanya hivi fanya hivi, and I'm so lucky nilipata naye station na nikapigwa introduction, nikaambiwa huyu jamaa ndo alikuwa hivi na hivi, na nika request one of the days tufanye shughuli na yeye na akanikubalia, si ndio? Wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ehe, Mahaga wanakuitangaje?
Unaniita Jicho Pevu?
Jicho Pevu mwenyewe.
Ndio,
Wewe ndo ulitrend sana time ya Jicho Pevu. Miaka ngapi imepita hivi?
miaka ambayo nadhani yani 13 hadi 14 au lazima ndio.
So story ya leo naomba kidogo tu tupatie venye ulipatana na Muhammad alikukujia.
Mohamed Ali umenikujia jamaa mmoja ambao alikuwa kuna simu yangu na kama Mombasa, unasema yani maalum yoyote kama wewe nataka naweza pata kwa Macho. Umenikujia ndio hivyo. Yani na mimi nimekaribisha vizuri sana. Yani umefuatana mpaka njia yote imeonyeshwa na hali ambayo una yani saa ile yani unaendelea maisha.
Yeah.
Umeonyeshwa kila njia. Wale ambao unaingiaga yani bila sheria mambo yake yote, lakini ndio.
So experience hiyo time venye ulipatana na ilikuwaje kufanya kazi na yeye na Muhammad Ali?
Lakini yeye sugile ambayo najua sisi unakaa kambi ya refugee hatuna kazi, lakini akimwambia yani mtu bana kidogo kuna naweza pata kibarua yako hapa, lazima ujitafutie, ujitume, ung'ang'anie, yani utapata wapi kidogo nafuu.
Ujitume. Muhammad Ali akakukujia mkafanya kazi na yeye, malipo ulipata ama?
Haya malipo umepata, lakini umeniambia utarudi kwa wako au utapata habari yoyote, lakini tangu tukile paka saa hii Mohamed Ali sijaona, lakini umesikia kama yeye ni bunge.
Yeah, ashapata bunge.
Yeye umepata bunge, lakini rafiki yangu umenisahau, umenisahau, umenisahau Mohamed Ali mpaka leo hajanikumbuka wala hajafuatilia namba yangu ya simu.
Mbaya sana.
Ndio.
Ujumbe unaweza ambia Muhammad Ali aje since ushajua amepata kiti cha ubunge huko area ya Coast Province?
Ndio, Mungu amsaidie. Ya kwanza unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kazi yake akuwe njema, yani usalama na yani usipate na aibu kwa unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukanikumbuka ni mzuri sana. Hata siku moja aseme yani namba ya simu yake iko wapi, au kama akinifuata alikuwa mzuri sana, lakini hajanifuata. Lakini bado mimi nategemea kama siku moja unanifuata.
Anaweza kuja.
Anaweza kuja au unaweza yani unaulizwa namba yangu ya simu lazima unanifuatilia. Nakumbuka yani nadhani yani
So unaweza ambia Muhammad Ali aje sasa tukimalizia malizia.
Mohamed Ali Mungu amsaidie na sisi pia Mungu amsaidie. Alhamdulillah siku hizi yani kuna watoto, alhamdulillah kuna watoto, kuna yani watoto karibu 13.
Wewe uko na watoto 13?
Watoto 13.
Bibi wangapi baba yo?
Yani wabibi nne, wabibi nne alhamdulillah, wote ni wadogo dogo.
Ehe. Ehe.
Mmoja huyo hapa,
Ehe, huyu anaitwa nani?
huyu naitwa Hassan.
Hassan mwenyewe.
Hassan naitwa huyu Hassan ni mdogo.
Ehe.
Huyu naitwa Ayub.
Huyu ni Ayubu.
Huyu Abdullahi, huyu Ishaq, Farhia.
Ehe. Ehe. Huyu Faria, kel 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 Faria. Ah.
Hao wote ni wengine yuko nje.
Ehe. Ehe.
Faiza yuko, Hawa, Fatuma, Halima.
Eh. Ehe.
Yani alhamdulillah ni wengi sana.
Nashukuru sana.
Mungu awache.
Eh.
Sasa hivi mimi siwezi tembea ajili hizi watoto unachunga maisha yao.
Eh. Mohamed Ali akipata information kama yeye anapaswa kuja ya kusaidia hata shule, waingie shule, waandikwe polisi nini nini.
Ndio mimi napenda sana kama akipata yani watoto wangu apate shule mailmi, yani unashukuru sana, unashukuru sana. Lakini kama yeye naweza utanisaidia Mwenyezi Mungu, lakini kama yeye naweza utanisaidia watoto akipata elimu, yani mimi mwenyewe yani nategemea sana.
Eh. Eh.
Unategemea sana watoto hao wapate elimu na masomo vizuri na maisha mazuri.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Ndio.
So Mohamed Ali huyu ni Afande Deeno hapa na tuko na Macho. Kama unaweza kumbuka Macho vizuri, ni jamaa alikupeleka, alikuwa na kuguide, yani alikuwa ngatua guide wako kwa katika heka heka za Northeastern.
Ndio. Ndio.
Na kipindi kilienda viral sana, kilipepea vizuri sana.
Sana sana.
Yeah.
Mohamed Ali, ya kwanza umefanya kazi vizuri sana siku ile.
Eh.
Bora umepata yani na yeye umepatikana yani kazi mzuri umepata ile kipindi, lakini mimi napenda sana anikumbuke.
Eh. Kweli.
Anikumbuke, lakini sasa hivi hali yangu sio hali mzuri, bibi yangu na watoto yangu sasa hivi unakaa katikati yao, yani sina kazi tena hapa Dadaab Refugee Camp.
Akuja asaidie.
Akuja asaidie kama yeye inaweza.
Juu ni rafiki na alikuja ulimsaidia ile wakati alikuwa anakuhitaji.
Ndio, yani siku ile alikuwa kuna yeye, yani kuna unanihitaji umemsaidia, na mimi leo mimi nataka msaidizi wake.
Eh. Ndio hivyo sasa.
Inshallah.
Niko sure amesikia. So that's our show, that's what we heard from Macho. Huyu Macho kama hujasikia vizuri, yeye ndiye alikuwa na direct ama ana guide Ali, Mohamed Ali katika kipindi cha Heka Heka za Northeastern. Unajua Northeastern shughuli ni mingi, story ni mingi sana, na huku kutembea ukiwa peke yako itakuwa ni ngumu sana. Na after that tunasikia Macho ameoa mabibi wanne na Mungu alhamdulillah amemsaidia na watoto 13.
Mashallah.
Ah, baba yo unapenda game kweli?
Lazima tucheze game, kama hajacheza game, yani wanawake hawezi kuchotea maji, hawezi pata yani msaidizi, hakuna mtu ambaye anaweza kuosha nguo yako, utakuwa uchafu.
Ukikosa ukiwa game uko chini.
Game kama iko chini, yani hakuna, yani najua wakina mama, Mungu abarikiwe, yani kuna mdomo mbili.
Ehe. Eh.
Hapa tumbo akishiba, mara ya pili tena ashibe tumbo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kula juu chini ukule. Lazima
Mdomo wa juu shibe na mdomo.
mdomo chini ashibe. Kama asitoshi, yani mdomo moja tu, kama wewe akipatiwa kitu hawezi elewana wewe na wakina mama.
Ehe. Ehe.
Ndio.
Lazima midomo zote ushibishe vizuri ndio uone mazao.
Ushibishe vizuri, aridhike na yeye pia.
Ehe.
Nguo yako unawashewa, mahali mzuri unalala, yani chakula chako ni safi, tamu tamu, kila kitu.
Ehe. Tamtamu. Mazao pia
Mazao yani kama kawaida, yani mbegu wako tena, hata mbegu wenyewe unachunga.
Kweli kweli.
Ndio.
Kweli kweli. Shukran sana, that's Macho. Thank you so much for the time. Pap, kata.